Karibu katika sehemu ya 6. Leo tuko ndoa sehemu ya 6. Series inaendelea. Katika sehemu ya 6 hii tumejifunza katika sehemu ya 5 tukioanisha jinsi ambavyo uhusiano wa Kristo na kanisa na uhusiano wa ndoa vinavyohusiana. Tumeona namna ambavyo jamii inamlea mtoto wa kike akiwa na mtazamo hasi juu ya ndoa, ya kwamba yeye anaingia kwenye ndoa akiwa na mbinu zake. Mwanamke anaingia kwenye ndoa ambayo kwenye fikra zake amekwisha ivunja. Hayuko tayari kumtii mumewe katika kila jambo. Kwamba mimi akiniambia niache kazi tutaachana. Mimi akiniambia nisiende kuwasalimia wazazi tutaachana. Mimi akiniambia niache marafiki zangu hawa alionikuta nao tutaachana. Kwa hiyo mwanamke anaingia akiwa hayuko tayari kumtii mumewe katika kila jambo, akiwa anaingia kwenye ndoa na mbinu zake kwamba lazima niwe na vikoba niweze kujivisha mwenyewe, lazima niwe na namna ya kujiongezea kipato, kwa sababu mwanaume haaminiki. Lakini maandiko yanasema mwanaume, hakuna mwanaume asiye ampenda anasema hapa kwenye Waefeso ambao tulikuwa tunatumia, anasema maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa hiyo ina maana kumbe mwanaume anapaswa kumvisha, kumlisha, kumtunza mkewe. Huo ni wajibu wake, kama ambavyo Kristo anatunza na kulilisha kanisa. Ila kanisa haliamini kwamba Kristo anaweza kulitunza, kulilisha na kulivisha. Ndio maana kama ambavyo jamii ina mtazamo hasi juu ya mwanaume, ndivyo ambavyo kanisa lina mtazamo hasi juu ya Kristo. Watu wako bize kufunga na kutafuta nguvu za Mungu, kwa sababu huyo Yesu aliye ndani yao ameingia nusu. Yaani unasema unamwamini Kristo, ndio. Amesema ukimwamini anakuja na kufanya makao kwako. Mungu anakaa ndani yako. Sasa Mungu anakaa ndani yako lakini huna nguvu. Kwa hiyo unafunga upate nguvu. Kwa maana yake huyo Yesu aliyeingia ndani yako ameingia nusu. Ameingia Yesu asiye na nguvu. Sasa unafunga ili huyo Yesu arudie nguvu zake nje azilete. Ndio maana sasa kanisa limekuwa na dhana potofu. Linaingia kwenye ibada, wakifika kwenye ibada, wanapofika kwenye ibada wanaomba. Wao wanakuwa mabaunsa wa Roho Mtakatifu. Kuna vituko kwamba wanaomba maombi ya vita. Maombi ya vita, wanampiga shetani kikamilifu. Wakishampiga wanasema sasa tumeshampiga shetani, sasa Roho Mtakatifu njoo utamaraki, Roho Mtakatifu njoo utamaraki. Maana yake Roho Mtakatifu wakati wanapigana hakuwepo, walikuwa wanapigana wao. Maana yake Roho Mtakatifu anamuogopa shetani. Wao kwanza wampige shetani ndio Roho Mtakatifu aje atamaraki. Kwa wakishampiga wao mabaunsa, wakishampiga yule shetani, sasa ndio Roho Mtakatifu atamaraki. Roho njoo utawale, Roho njoo utawale, Roho njoo utawale. Tumekwisha mpiga shetani na kumfunga na kumseta kuzimu. Yaani wakimaliza maombi ya vita, sasa Roho atawale. Mtazamo wa kanisa huo, kwamba huyu mume wao hawezi kuwalinda, wao wakajipiganie kwanza, wapige, wakishapiga ndo wamuite huyu mume aje. Hawezi kuwatunza wanawake wake zake. Huyu Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Kristo hawezi kulitunza kanisa. Wao wanampigania kwanza. Alafu angalia kituko. Wakishampiga shetani wakamfunga wakamseta kuzimu kwenye ibada ya asubuhi, wakirudi jioni wanarudi kupiga upya tena huyo shetani bila kujiuliza alifunguliwa na nani saa ngapi wakati waliacha wamemfunga. Kwa ina maana wakati wamemfunga asubuhi, walipotoka tu wao mabaunsa wa shetani walipotoka, wanaoweza kumdhibiti walipotoka, shetani akajitokeza akamtisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akakimbia, shetani akakata kamba kwa sababu mabaunsa hawapo. Yaani wana mtazamo huo kwamba sasa walipotoka wao shetani, Roho Mtakatifu naye akakimbia, kwa sababu walipotoka tu shetani akakata kamba akarudi. Aliporudi Roho Mtakatifu akakimbia kwa sababu hana nguvu za kumhendo shetani. Kwa wanaporudi tena jioni, wanarudi tena kumpiga na kumfunga tena. Wakimaliza kumfunga wanamwambia Roho tamaraki sasa, njoo tena Roho, njoo tena Roho tamaraki, mabaunsa tumemaliza kazi yetu. Yaani kuna mitazamo ya ajabu ndani ya kanisa kwamba huyu Mungu yeye, huyu Roho Mtakatifu yeye ni muoga, anamuogopaga shetani. Wanapigana kwa nguvu zao, alafu Roho anakuja kutamalaki baadaye. Ndio mtazamo wa mke.
Kwa mume asiyeweza kumlinda. Inabidi awe na vikoba, ajinunulie nguo, akishavaa akapendeza ndo aende kwa mumewe. Mume asiyeweza kumtunza mke. Ndio mtazamo ulionao. Ile picha ya jamii ndio picha inayojengwa na kanisa. Hivyo hivyo. Huyu Yesu anayesema yeye ni yote katika yote, humu ndani ya Yesu nilimo, yote katika yote hayamo. Yaani wao wanasema ni Wakristo lakini wanapinga nguvu zake, yaani wanamkana. Wanafikiri mpinga Kristo kuna liroho fulani litakuja na mihuri kuwapiga mihuri watu, wakati wao wenyewe ndani ya Yesu wanamkana Yesu. Angalia, kuna mitazamo ya kijinga sana. Mtu yuko ndani ya Yesu, anasema aliyemwamini Kristo yuko ndani ya Yesu. Sasa mtu yuko ndani ya Yesu anajinyunyiza damu ya Yesu akiwa ndani ya Yesu ili apate nini? Umewahi kufikiria? Yaani uko ndani ya Yesu halafu unajinyunyiza damu ya Yesu ili upate nini ukiwa ndani ya Yesu? Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza kwenye nguo zangu, kwenye mlango, kwenye mashamba nanyunyiza. Unanyunyiza damu ya Yesu ukiwa ndani ya Yesu ili upate nini? Yaani inasema alituokoa akatuhamisha kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake na kutuingiza. Alituokoa akatuhamisha kwenye ufalme wa giza na kutuingiza kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa kanisa likiwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake liko bize kupigana na shetani. Yaani liko ndani ya Yesu halafu linamuona shetani na kuanza kumpiga. Tunampiga shetani na kumkanyaga na kumgaragaza wakiwa ndani ya Yesu. Kwa ndani ya Yesu shetani anaweza akafika. Wao wako ndani ya Yesu na shetani anaweza akafika ndani ya Yesu. Maana yake wanasema humo ndani ya Yesu shetani yumo, wanamuona. Sio kwenye fikra zao, wao wanaamini yumo humo ndani ya Yesu, ndio maana wanampiga wakiwa ndani ya Yesu. Ndio mtazamo wa kanisa. Mtazamo wa mwanamke asiyemwamini mumewe. Mtazamo wa mwanamke ambaye hayuko tayari kumtii mwanaume katika kila jambo, anaingia kwenye ndoa akiwa ndoa ameivunja. Ndio mtazamo ulionao kanisa, kwamba wanaokoka, wanamwamini Kristo, hawako tayari kumtii Kristo katika kila jambo. Wanataka walindwe na chumvi, walindwe na mchanga, walindwe na vita, wawe na mbinu zao, wawe na mbinu za maombi ya mpenyo. Lazima kuwe na maombi ya mpenyo ili Mungu akupe. Lazima utafuta, kuna namna ukiomba Mungu anajibu. Iko namna nzuri ambayo ukiomba iko namna. Kwa maana yake Yesu anaposema alikupa yote, mmetajirika katika yote ndani yake Kristo, wala hamkupungukiwa na jambo lolote. Wao wanasema ndani ya Kristo kuna upungufu mkubwa, mpaka tuombe ndio Kristo atupe. Hatujawahi kupewa. Ndugu yangu, Ukristo sio mfumo wa kuomba ili upewe. Hapana, Ukristo ni mfumo wa kupokea kile ambacho Mungu amekwisha kupa kupitia Kristo Yesu msalabani. Kwa Kristo Yesu msalabani, Mungu alitoa kifurushi chote unachohitaji. Sasa shida yako ni wewe hujui kupokea, ndio maana unafikiri hujapewa. Sasa uko bize kutafuta au kuomba ambacho tayari ulishapewa badala ya kupokea. Sasa hujui namna ya kupokea, wewe uko bize kuomba, kupeleka ripoti ya matatizo. Unayaona matatizo ukiwa ndani ya Yesu. Ni shida nyingine hii. Kwa kanisa haliko tayari kumtii mume. Sasa hii ndio chanzo cha msongo wa mawazo katika ndoa, ndio chanzo cha kuchanganyikiwa kwa kanisa vile vile. Chanzo cha msongo wa mawazo katika ndoa ni pale mwanaume anapotoka kwenye nafasi yake, pale ambapo jamii inamtoa mwanaume kwenye nafasi yake na kutaka mwanamke awe mwanaume. Unamtengeneza mwanamke kuwa mwanaume, unampa majukumu yasiyo ya kwake. Hapo ndipo shida inaanzia. Ndio maana waliochanganyikiwa wengi kwenye ndoa ni wanawake. Unasema nimejuaje? Naenda kwa mitume na manabii wanaolia na ndoa kwa makanisa ya mitume na manabii, angalia ni wanawake. Kwa nini? Amesema Paulo kwenye waraka wa Timotheo, anasema wanawake wajinga waliotekwa na tamaa za kila namna, Pale anaposema wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, anasema maana katika hao wamo wachache waliojiingiza katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga waliojawa na tamaa za kila namna. Naenda kaangalia maombi yao, wanaomba waume, wanaomba magari, majumba, lakini wengi wengi wameharibiwa na ndoa, wamejeruhika na ndoa, kwa sababu hawajui hata vipaumbele vya ndoa ni vitu gani. Kwa nafasi ya kwanza ya mke Ya mke, badala ya mpe mumewe, nafasi ya kwanza ya mke anampa mchungaji au nabii, ndiye anapewa nafasi ya kwanza badala ya mume. Kama ambavyo nafasi ya kwanza kanisa, badala limpe Kristo, nafasi ya kwanza anapewa dini. Dini ndiye anakuwa mume, ndiye anapewa nafasi ya kwanza. Sasa hebu angalia, ukimwambia Kristo anasema hivi, wanasema dini imesema hivi. Kwa hiyo wanadini wamefunga kile ambacho Yesu amefanya msalabani, wamekifunga hata kisionekane kwa sababu ya dini zao. Sawa eh? Kwa sababu ya dini zao wamefunga kile ambacho Yesu alifanya msalabani, hawataki hata kionekane. Kwa sababu kikionekana huyu mwanamke ataacha kuwa, kwa sababu sasa mwanamke aliye kwenye ndoa amekuwa na waume wawili na wengine mpaka watatu. Unakuta mume wa kwanza ni aliyemuoa, mume wa pili ni mchungaji wake au mtume au nabii, mume wa tatu ni bosi wake kazini. Alafu wanaosikilizwa ni mchungaji na bosi kazini. Huyu mume wa nyumbani amebaki ceremonial figure, amebaki mwanaume aliyesherekewa tu, yani ni simbo, hana tena ule wanaume wake, haupo. Na ndio changamoto sasa. Unakuta hizi ndoa zinavyokwenda, inafika hatua sasa mwanamke anachanganyikiwa. Viko vyanzo vya msongo wa mawazo ambavyo vyote ukiangalia mwanaume yoyote anaweza kuvikidhi kwa ajili ya mkewe. Kwa mfano, chanzo cha msongo wa mawazo cha kwanza ni uchumi. Uchumi umekuwa changamoto. Chanzo cha pili cha msongo wa mawazo ni imani, kile unachoamini, kwa sababu huwezi kuwa zaidi ya kile unachoamini. Chanzo cha tatu cha msongo wa mawazo ni uzee. Chanzo cha nne cha msongo wa mawazo kwenye ndoa ni majanga ya asili. Chanzo cha tano cha msongo wa mawazo ni magonjwa. Chanzo cha sita ni vileo na dawa. Lakini chanzo cha saba ni ndoa yenyewe. Yaani ndoa yenyewe watu wamechanganyikiwa, hawajui ndoa kiasili, ndoa asili yake, ule uhasili wa ndoa halisi kabisa, uasili wake umepotea. Watu wako wanakwenda na ndoa jinsi inavyoendeshwa duniani. Sikiliza, mwanamke ni mwezi, mwanaume ni jua, watoto ni nyota. Hata siku moja mwezi haujawahi kuwa na mwanga wake wenyewe. Mwezi hutegemea mwanga wa jua. Ndio maana hata mwanamke kuzaa ana uhusiano mkubwa na mwezi. Angalia zile tarehe. Tarehe zote lazima afuate mwezi. Ndio maana ikifika kila mwezi kuna tarehe ambazo anaweza akapata ujauzito, kwa sababu mwanamke ni mwezi, ndio maana anahusiana na mwezi. Mwanaume ni jua, na siku zote mbaramwezi haijawahi kuwa na mwanga wake. Mbaramwezi inategemea mwanga wa jua, na watoto ni brotherhood, ni familia, ni ukaka na dada. Sasa siku zote watoto hawajawahi kuchukua sehemu ya jua, ya maana nyota hazijawahi kuchukua sehemu ya jua, wala nyota hazijawahi kuchukua sehemu ya mwezi. Siku nyota zikiwa mwezi, hiyo ni habari nyingine. Siku nyota zikiwa jua, hiyo ni shida nyingine. Kwa hiyo nafasi ya mwezi kwa jua iko pale pale, haijawahi kuchukuliwa, wala nafasi ya jua kwa mwezi haijawahi kuchukuliwa. Angalia. Kwa cha kwanza ambacho wanapaswa kujua wanandoa ni uhalisia wa ndoa na kila mmoja anawajibikaje kwa mwenzie, lakini pia kujua mpangilio wa majukumu na mpangilio wa vipaumbele katika ndoa. Vipaumbele, nani awe wa kwanza, nani awe wa pili, nani awe wa tatu, nani awe wa nne, nani awe wa tano. Jinsi gani unaweza kuwasaidia watu, au watu gani wanaokuzunguka wana vipaumbele kiasi gani. Hicho ndio kitu kimojawapo cha msingi ambacho sasa tutakwenda kuanza kukijadili kwenye sehemu inayofuata. Tutakijadili kwa kina, kwa undani zaidi. Tujadili tuone sehemu ya kwanza ni ya nani, alafu tunahusanisha na kanisa. Hiyo sehemu ya kwanza kwa kanisa ni nani? Sehemu ya pili ni nani? Tuone mtu wa pili kwa kanisa ni nani. Tunakwenda hivyo hivyo mpaka tufikie, tujue mpaka mwisho, ili tuweze tusichanganye vipaumbele. Usisahau, mwanamke ni mwezi na mwanaume ni jua. Hata siku moja mwezi hauna mwanga wake wenyewe, bali unaaksi mwanga kutoka kwenye jua. Ukiondoa jua leo, Ujue mwezi hautokuwa na mwanga, hautowaka. Ukimtoa mwanaume kwenye nafasi yake, ujue mwanamke hatong'aa. Siku zote kichwa ndicho hukomboa mwili, mwili haukomboi kichwa. Kampeni kubwa duniani tuifanye, tuhakikishe mwanaume anakaa kwenye nafasi yake. Rudisha mwanaume kwenye nafasi yake na mambo yote yatakwenda inavyotakiwa. Lakini hii ya kumweka mwanamke kwenye nafasi ya mwanaume sio mpango wa Mungu, ni mpango wa Lucifer ili aendelee kutawala dunia, kwa sababu mwanamke anayemtawala mumewe, asiyemtii kwa mumewe, kichwa chake ni Lucifer. Asante, tukutane sehemu inayofuata. Naitwa Academician Nyagabona na nyuma ya kamera yuko director Kenny Ukiz. Asante sana, usisahau kufuatana nami katika sehemu ya 7 tukaangalie mgawanyo wa majukumu ndani ya ndoa na tukilinganisha na kanisa. Asante. Wakati mwingine wewe ni baraka sana, umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika Kristo Yesu. Asante.